Kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, stori kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari kwa hivi sasa ni legend wa uzalishaji wa muziki Tanzania Majani, ambaye amefunguka juu ya watu kusahau aliyoyafanya kwenye kiwanda cha burudani na kutambulika kama mzazi wa Paula. Ni kitu ambacho kinamuondolea mudi wakati mwingine. Majani amesema bwana, ni kama watu hivi wanagwaya na wanasahau kile ambacho amekifanya katika muziki huu wa Tanzania, lakini pia kiwanda cha burudani hapa nchini, na wengi wao wakimuita Baba Paula, kitu ambacho yeye anasema wakati mwingine kinamuondolea ule utu, lakini pia ule ukubwa wake ambao ameufanya katika huu muziki wa nchi yetu. Katika maneno ambayo ameyasema kwenye moja ya kituo cha habari alipokuwa anafanyiwa interview, anasema kwa namna moja ama nyingine, unaangalia hichi ni kipindi kipi, kuna muda hadi watu wazima wananiita Baba Paula. Hii inaonyesha nguvu ya mitandao iliyokuwa kubwa mpaka kufuta heshima yangu na nilivyofanya yanasahaulika na kutambulika kama mzazi wa Paula tu. Anasema kwamba ni kweli kuna muda inakera kwa sababu nimefanya vitu vingi na inapendeza kupewa heshima hiyo kwa sababu bila hiyo Paula asingejulikana. Hayo ni maneno ambayo Majani ameweza kuyazungumza kwenye moja ya interview ambayo ameifanya kwa siku za hivi karibuni, akizungumzia juu ya kile ambacho watu wanashindwa kumpa heshima yake yeye kama gwiji katika uzalishaji wa muziki hapa nchini. Unajua bwana, ukizungumzia maproducer wa zamani hapa nchini huwezi kumsahau huyu bwana P'FUNK Majani ambaye amefanya kazi kubwa sana katika uzalishaji wa muziki hapa Tanzania. Na ukikumbuka mangoma kama vile mangoma ambao walikuwa wanatoa watu kama vile kina Mwana FA zamani, watu kama vile kina AY Master zamani, kina Matonya zamani, lakini pia watu kama vile kina Tundamani zamani, huwezi likosa jina la Majani ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Lakini hata sasa hivi pia bado anaendelea kufanya kazi. Angalia kijana kama vile Rapture miongoni mwa watu ambao anawasimamia, lakini pia kazi zao zinatoka pale. Lakini pia nimependa sasa hivi jinsi ambavyo wanafanya. Ukiangalia zile nyimbo za zamani sasa hivi wanaanza kuzitolea video. Mfano siku za hivi karibuni tumemuona Feruz akiweza kutoa video mpya kwenye nyimbo yake ile ya Bosi. Lakini unaona pia mtu kama vile Juma Nature pia naye aliweza kuachia video mpya ambayo ni ya nyimbo ya zamani. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni gwiji ambaye bado anauishi muziki, ni gwiji ambaye bado anaitumikia tasnia ya muziki hapa nchini. Kwa hiyo anasema kwamba yeye hapewi heshima kama ile ambayo anastahili kupewa. Watanzania ni kama vile wanamsahau kwa sababu ya uwepo wa Paula, na wengi wanamjua kama Baba Paula, lakini sio kumjua kutokana na kazi ambayo amekifanyia kiwanda cha muziki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo imekaaje kwa P'FUNK Majani kuweza kuzungumza hivyo kwamba yeye anasahaurika na watu ni kama hawampi heshima? Imekaaje kwako wewe? Drop comment yako hapo kupitia Marjo TV, tuandikie juu ya kile ambacho amekiandika Majani P'FUNK juu kwamba wanamsahau, heshima yake hapewi vile ipasavyo kutokana na kazi ambayo ameweza kuifanya hapa Tanzania. Lakini pia walimwengu pia wameweza kushuka na comment juu ya kile ambacho amekiandika, lakini pia amekizungumza P'FUNK Majani. Anasema mi peke yangu ndo sijamuelewa au hataki kuitwa Baba Paula kwani sio mwanae? Akaweka na emoji za kucheka, anasema hiyo interview iko wapi? Lakini mwingine anasema sasa anakataa kuitwa mzazi, anataka kuitwa nani? Tulia mzazi. Mwingine anasema kwamba usijali babu, ameraha kwa sasa, inabidi watambue mchango wako. Mwingine anasema kwamba na sio baba tu, sasa hivi unaitwa hadi babu, maana tayari ana mjukuu. Akaweka na emoji ya kucheka. Mwingine anasema kwamba Majani temba hapa, anaweka na emoji ya kucheka. Anasema wengi wetu hatujamuelewa, au ni vile hiki kizazi ambacho kinaona kuzeeka, au huyu uzima ni kuishiwa kila kitu anachomaanisha. P'FUNK sio hautaki kuitwa Baba Paula, ila kabla ya Paula kuna kitu ambacho kimefanya yeye kuwa star Kajala na Paula pia, lakini watu kama wanamsahau hivi kumpa utambulisho wa Baba Paula. Kwa hiyo hao ni maneno ambayo aliyazungumza mtu mzima huyu ambaye ni P'FUNK Majani. Sasa unajua kama vile kulikuwa hakuna mahusiano ya karibu sana kati ya Paula pamoja na baba yake huyu P'FUNK Majani, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea wakati mwingine kuingia katika mgogoro kati yao. Paula pamoja na baba yake walikuwa hawana maelewano mazuri. Hicho ni kipindi ambacho mama yake Kajala Masanja alikuwa anaishi na mtu mzima Harmonize, lakini pia Paula alikuwa anaishi na mtu mzima Rayvanny. Kwa hiyo kulikuwa nafikia wakati mpaka P'FUNK Majani akasema kwamba wasimtambue kama mzazi wa Paula, lakini baadaye mambo yamezidi kuwa yanaimarika baada ya Paula kuingia kwenye mahusiano na mtumbadi Marioo. Kama unakumbuka siku za hivi karibuni P'FUNK Majani amekuwa akihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye sherehe, amekuwa akihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye sherehe za Marioo, kama unaona pia hata kwenye baby shower ile ambayo alifanya P'FUNK Majani aliweza kwenda katika hiyo baby shower kwa mwanae Paula. Kwa hiyo ni kama vile mahusiano yameanza kurudi kati ya Paula na baba yake, lakini kwa zamani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona kuna mahusiano ya karibu kati ya Paula na baba yake P'FUNK Majani, kwa sababu baba yake aliamini kwamba ni mtoto ambaye amehusika sana na mitandao ya kijamii kuliko uhalisia wa maisha, kitu ambacho P'FUNK ni kama alikuwa hakiamini wala alikuwa hakitaki kwa mwanae huyo kuweza kujihusisha na mitandao ya kijamii ambayo kwa namna moja ama nyingine imemjenga, lakini pia inaweza ikawa pia imembomoa kwa sababu baba yake alikuwa haamini hivyo. Lakini kwa sasa hivi wako vizuri kati ya Paula pamoja na baba yake P'FUNK Majani. Tuambie kwa upande wako wewe hapo unazungumziaje juu ya kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa P'FUNK Majani juu ya kutokumpa heshima yake licha ya kwamba amefanya vitu vingi sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kwa maana kwamba amekuwa ni producer muda mrefu, lakini pia amekuwa ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana. Ukitaja A-list ya wasanii wakubwa wa zamani huwezi mtaja P'FUNK Majani. Na moja ya siri ni kuibie, zamani kipindi ambapo ulikuwa ukienda kwenye studio ya P'FUNK Majani ukiwa ni msanii ambaye sio mkali, msanii ambaye bado hujajifua vizuri, basi ulikuwa huwezi ingiza vocal kwa P'FUNK Majani. Alikuwa ni mtu fulani hivi katili sana, alikuwa ni mtu ambaye hana huruma kwa wasanii. Kwa yule msanii ambaye bado hajajipanga atakwambia toka, nenda kajipange, utarudi tena mara nyingine. Kwa hiyo alikuwa ni producer ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo, kitu ambacho kilimpa jina kubwa, lakini pia kilimpa umaarufu mkubwa na heshima kubwa katika kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Kwa hiyo ameona ni kama vile mnamgwaya hivi, mnamsahau juu ya mchango wake ule ambao ameufanya katika muziki. Hataki kuitwa Baba Paula, anza na neno kwamba tunakutambua kupitia muziki ambao unaufanya, lakini pia muziki ambao unauzalisha hapa nchini na sio Baba Paula. Baba Paula ije kuwa ya pili na sio kitu cha kwanza ambacho kiwe utambulisho kwake, kwa sababu kabla ya Paula alikuwa na kitu ambacho kinamtambulisha na kumpa ustambo, ni utayarishaji wa muziki. Kwa hiyo haoni haja ya kuitwa Baba Paula ili hali kuna kitu ambacho kinamtambulisha kwa maana kwamba ya muziki. Tuandikie hapo chini kupitia Marjo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kusubscribe Marjo TV, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari za master wako.